Vyuo na vyuo vikuu vilivyo katika umoja wa vijana wa CCM vimekosa mfuko na miradi midogo midogo ambayo imekuwa changamoto kuu hasa kwa viongozi wa matawi wanapotaka kuitisha vikao kukosa hata maji. Katika hili limekuwa changamoto kubwa sana kwa matawi yetu na ya vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wetu.
Sasa nisikilizeni, hii sio changamoto. Kuna changamoto zingine mpaka mtu umwambie jibu ni hili, lakini yeye analiona. Nimemwangalia dada hapa mbele, hiyo kusuka Masai 30,000. Sisi moye. Sasa kama tuna wanachama 1050, tukisema dada nenda ukasuke kwa 25,000, 5,000 changia pale kwenye seneti, tunazungumzia milioni 5. Ngumu kubeza hiyo. Halo, tumeelewana jamani? Ili jibu la changamoto ya kukosekana maji haiwezekani likawepo wakati tuna wanachama 1000 na ngapi? Na kila nikizicheki sura zenu hakuna anayekosa 5,000. Na ninajua vijana jinsi ambavyo mnajimwambafai kwa dada zetu, mlipie na bebi. CCM oye! CCM oye! Mwambie jirani inaingia sawa sawa. Lengo la mahafali haya, tunaagana, mnarudi kwenye jamii. Chama chetu kinaendelea na jitihada za kubadilisha mtazamo wa kufikiri kutoka kwenye kupokea kwenda kwenye kutoa. Lakini lipo suala lingine la vijana wanaohitimu kutotumika na kunufaika na fursa zinapojitokeza. Chama na serikali tumekwisha kuelekeza. Nirudie tena kwa mara nyingine, katibu wa Seneti, hii ni changamoto ambayo inatokana aidha kuvunjika kwa mawasiliano kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini tulishatoa maelekezo na leo tunarudia tena, tutengeneze database ya watu wetu ya kujua nani ni nani na yuko wapi na nani anaweza kafiti kwenye eneo gani. Tunawashukuru kwa kutukumbusha ili tunaomba tulisisitize ili wenzetu hawa waweze na wenyewe kunufaika na matunda ya kukipigania chama chao. Lakini zile fursa inawezekana zisikizi kwa wote kwa wakati, lakini watakapotangulia wengine, wengine msinune mkaona kama mmefanya nini, mmesahaulika. Ni swala la foleni tu. Sisi wapigania uhuru tunaamini akipata mmoja, jua ndio foleni inaanza kwa nini kutembea. Asipotoka hata mmoja, jua kwamba mambo yanakuwa si rahisi. Fedha imeongezeka sana ya wanafunzi wa mikopo ya kwenda elimu ya nini, elimu ya juu. Nilikuwa na kadesa kangu hapa, kwa nakumbuka kidogo. Jamani, je, msitumie kwenye mitihani desa. Hii ni kwenye maneno. Sisi oye. Bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2014/15, wakati Mheshimiwa Magufuli anaingia madarakani, ilikuwa ni bilioni 348.7 zilikopeshwa kwa ajili ya vijana wenzenu kupata elimu ya juu. Lakini kwa bajeti iliyoishia 2019 na 20 imeongezeka mpaka kufikia bilioni 450. Sasa funga kazi nyingine, bajeti ya mwaka huu wa fedha iliyoanza mwezi wa 7. Mwambie jirani sikiliza vizuri. Mwambie jirani yako sikiliza besti.
Imeongezeka kutoka bilioni 450 mpaka bilioni 465. Huyo ndio Dr. John Joseph Pombe, kuhakikisha kila kijana, kila Mtanzania anapata elimu. CCM oye! Lakini pia serikali kupitia kwa waziri mkuu imetoa maelekezo mubashara kabisa, ifikapo tarehe 17 Jumatatu, vyuo vyote vitoe utaratibu ni wanafunzi wangapi wameshapewa bima ya afya na wangapi hawajapewa na kwa nini hawajapewa. Dhamira ni nini? Ni kuwa na wanafunzi wenye afya bora, sio afya mgogoro. Mwalimu anatema madini, wewe mbavu zinabana kichomi, hutasikiliza masomo. Piga makofi mengi kwa Dr. Magufuli. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja tusemezane mambo machache. Elimu mlioipata leo na vyeti mtakavyotunukiwa, iwe ni degree, iwe ni diploma, iende ikabadilishe maisha yako binafsi na ikawe kichocheo cha kuibadilisha jamii inayokuzunguka. Tafsiri nyepesi ya msomi ni yule anayeweza kuyakabili mazingira anayoishi na kuyamudu. Mkitoka hapa msianze kushindana na bahasha za kaki. Huyu anatokea kushoto, huyu anatokea kulia, mnapishana kwenye makorido kusaka nini? Kusaka nini? Mwambie jirani yako siku hizi kuajiriwa ushamba. CCM oye! Jamii huko mtaani inawasubiri, nendeni mkazibadilishe hiyo jamii kwa kutoa ubunifu, na mtaboresha ubunifu na nyie mtapata ujira wenu hapo hapo. Ni pale ambapo mtaweza kutambua changamoto ukaigeuza ikawa nini? Fursa. Mambo yanakwenda. Lakini tukienda kwa kila kitu tusubirie elimu inapotunong'oneza, mtachelewa. Na chama leo kinaamini maarifa mlioyapata mtaweza kwenda kuleta tija kwenye jamii, mtaweza kwenda kuisaidia na familia zenu na kubadilisha hali zao.
Na mimi niwahakikishie umma wa Tanzania kwamba Tabora tuko vizuri na Tabora tumejipanga. Wenyewe mmeona vijana walivyoitikia mitaani, umoja wa vijana vyuo, idara ya vyuo na vyuo vikuu walivyojipanga. Tutaona maandamano walioyafanya, matembezi walioyafanya. Vijana wamefanya matembezi ya amani kabisa, matembezi mazuri na mabango yao mazuri yenye picha za marais wote wanne, lakini bango zuri sana la kumsifu, la kumpongeza Dr. John Joseph Pombe Magufuli, yale mambo makubwa anayoyafanya. Watanzania wenzangu, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, idara ya vyuo na vyuo vikuu, tunasema kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli tutamuunga mkono kwa 100% na tutahakikisha anashinda kula za ndio za 100%.